Kumekuwepo na taarifa kuhusiana na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans. Ni tuhuma ambazo zimetolewa na mmoja wa mwanachama ama mmoja wa watu ambaye anatajwa kuwa mwanachama wa Young Africans, Juma Magoma, ambaye ameongelea na kumtaja Dkt. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Young Africans kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanahujumu ama anaihujumu GSM kwa ajili ya kufanya kuipiga vita ili kuweza kuondoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umezungumza na Voice Kitaa TV. Tumemtafuta Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, mtaalamu mwenyewe, na ametolewa ufafanuzi kuhusiana na tuhuma hizo ama kuhusiana na taarifa hizo ambazo pia ulisikia ama umezisikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, na namna ambavyo imekuwa ama kile ambacho pia kimeweza kuzungumziwa. Utamsikia hapa moja kwa moja kwa idara ya habari, mzungumzia Hassani Bumbuli mtaalamu. Nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, ni kuambia asante na heshima kubwa sana, kwa sababu unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umekanusha kuwepo na tuhuma ama uwepo wa tuhuma zilizoelezwa na mmoja wa mtu ambaye anatajwa kuwa ni mwanachama wa klabu hiyo, Juma Magoma, ambaye aliongelea kuhusu GSM kuhujumiwa na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans, namzungumzia Dkt. Mshindo Msolla. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans haujakaa kimya, umeweza kutolea tamko ama umeweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na tuhuma hizo ama juu ya tuhuma hizo ambazo zina nia ambayo huenda sio nzuri kwa upande wao kama timu, lakini pia kwa watu wengine ambao wanaitazama ama wanatazama pengine kuja kuweza kuwekeza. Hii inaweza ikawafanya pia na wao wakaacha kwenda kufanya uwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, amezungumza na kutolea ufafanuzi na kuweka wazi juu ya tuhuma hizo ambazo zimesambaa sana kwa kasi. Bumbuli, hebu eleze mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans juu ya tuhuma hizi zikoje ama hili limekaaje kwa upande wenu mkiwa sasa club?
Klabu ya Yanga tumesikitishwa sana na taarifa ambazo zimeendelea kutolewa na mmoja wa wanachama wetu kwenye vyombo mbalimbali vya habari, akihusisha kikao cha kamati ya utendaji na shutuma mbalimbali pamoja na viongozi. Lakini tuseme tu kwamba taarifa hizo sio za kweli na zimelenga kupotosha umma na kutugawa wanayanga katika kipindi hiki ambacho tumeonekana tumetoka kumfunga Simba, tumetoka hivi tunakuwa wamoja, lakini mgogoro unaanza kuibuka. Kikao cha kamati ya utendaji hakikuwa na lengo la kumjadili mtu wala kujadili kampuni. Kilikuwa kina ajenda zake mahususi ambazo zilijikita katika kuangalia maendeleo ya klabu ya Yanga, kwa sababu kikao cha kamati ya utendaji kinatoka kikae mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo hiki kilikuwa kikao cha kwanza katika mwaka wa 2020 kwa maana ya mwezi wa 3. Na ajenda zake pamoja na zile za kawaida, kulikuwa kuna ajenda ya uzinduzi wa jarida la Yanga, wanachama wakae mkao wa kula kupata taarifa za Yanga kwenye jarida lao, lakini pia matarajio ya klabu kwa kipindi cha miaka 3, walikuwa wanajadiliana namna gani wanaweza wakafika katika kipindi cha miaka 3 na mambo mengine, lakini pia kuwasilisha taarifa za secretariat, sisi tulioajiriwa Yanga tumefanya nini tangu tumekuja mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hizo taarifa zilikuwa zinajadiliwa, lakini pia walijadili namna gani tutakapoingia kwenye ligi tena na kombe la FA ushiriki wetu uwe na tija zaidi. Walikuwa na ajenda hiyo, walijadili. Kwa hiyo hawakumjadili mtu mmoja wala hawakumjadili mdhamini. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga kwamba wadhamini wetu wote GSM, SportPesa, Taifa Gesi, Maji ya Afya pamoja na Azam, hakuna hata mmoja ambaye ameonyesha dalili yoyote ya kusema ameleta barua ya kutaka kutoka Yanga. Kwa hiyo wote wapo na kila kitu kinakwenda vizuri mpaka hivi sasa. Taarifa ambazo zimekuwa zinatolewa na wanachama naomba tuzipuuze kwa kweli, na tuendelee kushikamana katika kipindi hiki ambacho tunaijenga timu yetu.
Ni uongozi kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli, mtaalamu mwenyewe ambaye naweza kusema kwamba ameweka msawazo ama ame clear image kuhusiana na taarifa ambazo zimesambaa sana ama zimesambazwa na Juma ambaye anatajwa kuwa ni mmoja wa wanachama ama mwanachama wa klabu ya soka ya Young Africans. Pengine kama ulipitwa na labda hukupata nafasi ya kuweza kusikia hicho ambacho kinazungumzwa ama kile ambacho kilikuwa kikizungumziwa, mahojiano haya moja kwa moja ambayo mwanachama huyo ameeleza ama alikuwa akieleza kuhusiana na tuhuma hizo. Baada ya hapo na kuachia nafasi ya kuweza kuandika maoni yako kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Maoni yako pia ni muhimu, yaandike au yaache hapo, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakia wakati mwema.
Yeye mwenyewe. Kitu kikubwa kinachotakiwa kwamba pesa zote anazotaka kutoa basi zipitie kwa uongozi. Wanataka kulazimisha hicho kitu, na hayo yote yanatokea baada ya mkuu mmoja wa serikali wa mkoa wa Dar es Salaam ndiyo anayewatumia hao viongozi wa Yanga, wanatumika. Umeelewa ndugu?
Wanatumika vipi?
Kutumika ni kwamba huyo mkuu mmoja wa Dar es Salaam yeye yuko mapenzi yake yako Simba. Kwa hiyo kuwepo kwa Gharibu pale GSM mbele ya Yanga kunawapa matatizo makubwa sana wao. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kwa GSM akae pembeni, ikiwezekana atangaze kujiuzuru ili wao mambo yao yaende vizuri. Sasa kitu gani kitakachofanyika? Watu watatumika humo ndani ya Yanga, ndani ya viongozi hao wa Yanga kumuondoa yule GSM, na ndio hiyo kamati iliyoketi kulizungumzia hilo la GSM.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba viongozi wa Yanga wanataka kuihujumu timu yao?
Ndio maana yake, kwa sababu wanachokihitaji wao ni maslahi. Hawako tena katika uongozi wa Yanga Afrika, wapo katika maslahi. Na maslahi hayo wanajua kabisa watayapata baada ya yeye GSM kutoa zile pesa zote kuwakabidhi wao kama uongozi, kwenda kulipa hoteli, kulipa mishahara ya wachezaji, kwenda kuangalia zile motisha zinazotoka ndogo ndogo, labda zile milioni 10 10 au motisha ule mkubwa kama vile milioni 200 alikuwa ameahidi, zinapitia kwao. Ina maana zikipita kwao na wao wanazichinja katikati, haziwezi kufika zote hizo. Ndio viongozi wetu wa mpira walivyo, haswa wa Yanga.
Sasa wewe si mjumbe wa kamati ya utendaji, taarifa hizi umezipata vipi?
Pamoja na unguli wangu siwezi kukosa ripoti hizo katika zinazotoka ndani ya kamati ya utendaji ya Yanga. Mimi najua na nafahamu kwamba liko hivyo na limefanyika hilo, na sisi tunasemaje? Afe punda mzigo ufike. Kama si wao basi itakuwa ni sisi, kama si wao viongozi ni sisi. Afe punda mzigo ufike.
Sasa wewe huoni kama unasababisha migogoro ndani ya timu wakati timu imetulia japokuwa kwamba haina fedha?
Sasa kama haina fedha, fedha hizo kidogo tunazozipata ndizo wao wanazotaka yule bwana kumchomoa ili upatikane mgogoro, kwa sababu nia kwamba ikishapatikana mgogoro sisi hatutulii. Simba wanafanya vitu vyao. Nakwambia kuna mkuu mmoja wa serikali wa mkoa wetu huu wa Dar es Salaam.
Lakini wewe viongozi si wanataka taratibu kwamba mzigo upite kwao, wao si ndio wanahusika na kila kitu?
Hakuna taratibu hiyo. Kuna pesa ya klabu gate collection, wao ndio wanachotakiwa wachukue, na wale viongozi wameweka mkataba na GSM, mkataba wao uko pale pale, wakachukue pesa. Lakini pesa anazotoa yeye mwenyewe mfukoni mwake kwa matakwa yake yeye mwenyewe kuwapa wachezaji haiwezi pitia kwa viongozi. Ile ni hela yake mwenyewe, furaha yake. Mtamlazimisha vipi ipeleke? Kuna mkataba ambao wewe mmeandikishana wameandikishana na GSM kwamba wewe ukiwa na furaha basi hela yako unataka kuwapa wachezaji utupitishie sisi.
Kwa hiyo mnafanya nini sasa? Mnauwasha moto?
Nasemaje, moto wake ndio washauwasha wao, sio sisi.
Kwa hiyo
Sisi tumetulia, lakini wao wanauwasha moto. Hawako tena katika mpira hawa, wako kwenye maslahi.
kiongozi gani wa ndani ambaye amelishikilia bango hilo?
Lazima klabu itakuwa na mwenyekiti, na kama mwenyekiti anashiriki katika kikao cha kamati ya utendaji, ina maana mwenyekiti ndo anainjinia hilo Msolwa.
Kwa hiyo viongozi hawataki maendeleo.
Mwenyekiti Msolla ndio anayoinjinia. Hivi vichwa vya chini vinapata hivi haya mabewa yanapata kichwa kule mbele kinakwenda vipi? Kwa hiyo sisi hilo tumelijua na tunasema afe punda mzigo ufike.
Kwa hiyo Msolla ni Simba.
Nadhani kama atakuwa ametumika hivyo ni Simba yule, sio Yanga. Hawezi kuwa Yanga afu unatumika upande wa pili.
Una uhakika kama kweli wanatumika? Una uhakika kama kweli wanatumika?
Nasema ndio hivyo, anatumika kwa sababu unakwenda kuingiza vitu ambavyo haviko ndani ya mkataba, si unatumika? Maana yake nini sasa unachofanya?
Mnataka kufa na GSM tu sasa hivi, si mtu mwingine yoyote.
Na ndivyo ilivyo, kwa sababu yetu ndio mwenye pesa. Yanga si haina hela bwana. Sasa nani atakayeendesha? Wewe unafikiri GSM akitoka pale wala anaweza kaiendesha timu? Hivi sasa hivi tunapata mapato ya klabu, anakuambia hela Yanga haina. Sasa yule mtu kama ataondoka awaachie mzigo, wala wataweza kuendesha? Waondoke wao, wamwache yule, watu wache sisi wanachama. Alafu wanakuambia tunataka kwenda kubadilisha katiba, tuweke vipengele. Wana hukumu gani wao kubadilisha katiba ya Yanga wakati wao kadi zao za posta na simu? Wana mandate gani ya kubadilisha kadi za Yanga wakati wao kadi zao za posta na simu? Kuchezea katiba ya Yanga wakati wao katiba yao ya posta na simu. Vikao vyote wanapokaa pale ni vya posta na simu, sio Yanga Afrika bwana. Yanga Afrika ndo sisi tunasema kwamba afe punda mzigo ufike.
Ni Juma Magoma huyo, mmoja kati ya wanachama nguli wa klabu ya soka ya Yanga ama wa muda mrefu, akizungumza ama akitoa malalamiko yake baada ya yale ambayo yanaelezwa kujitokeza katika moja ya vikao vya kamati ya utendaji ambavyo vimefanyika hapo jana ndani ya klabu.